Mtazamaji wa Wasafi Media, kama unavyoona, hawa ni wakazi ambao wamekusanyika katika kijiji hiki cha Mwitikila kwa ajili ya kushiriki mazishi ya mtoto Goodluck Mathias ambaye ameuawa kwa kunyongwa na babake wa kambo. Na babake wa kambo huyo anayefanya kazi ya uganga wa kienyeji amefanya tukio hilo kwa kumuua mtoto huyo kwa kumnyonga. Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Malia anathibitisha kutokea kwa tukio hilo. Lakini mwanzo wa taarifa yetu, mama mzazi wa Goodluck Mathias anaitwa kwa jina la Sofia Peter anaeleza chanzo cha mauaji ya mtoto wake huyo ambaye hakika imemhuzunisha yeye pamoja na wakazi wote wa kijiji cha Mwitikila, kwa sababu ni hali ya kuhuzunisha huyo mzee kumuua mtoto wake huyo wa kambo na kisha mwili kuutelekeza ukiwa huko kitandani. Lakini kamanda wa polisi anatueleza mtuhumiwa tayari ameshakamatwa na jeshi la polisi na kinachofuata ni kupelekwa mahakamani. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili hii hapa. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Sasa tukaanza ule ugomvi wa mimi na yeye mle ndani. Sasa kaanza kuniuliza, umelala naye? Nikamwambia hamna. Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikafua zile nguo. Ndio akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu. Ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneza ushahidi yani kwamba nimemfumania. Ndio kunifua zile nguo akaanza kuniburuza. Kweli mimi na mimi nikafanyaje, nikawa nagoma sasa, nikashika ukuta hivi, nikashika na mkono mmoja kwenye ukuta. Nikamwambia huwezi ukanizalilisha hivyo mie. Ndio nilipoponyoka pale, yeye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu. Sasa mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu, ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga piga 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 yule baba watu, akawa anamuuliza Steven, mbona unanifanyia hivyo? Kwani shida ni nini? Wewe unaweza kutembea na mke wangu? Yaani unashindwa kuoa, uje utembee na wake za wenzio. Ukiangalia baba ni mtu mzima sana ambaye ni mtu wa heshima kweli yani. Huwezi ukamzania kwamba ni labda na mimi naweza nikatembea naye hata siku moja. Ikabidi nifanyeje, niponyoke. Nilitoka na gauni langu hili ile ambalo naona nimevaa ndo hili hili nilikuwa nimevaa siku ya ambayo ya tukio ilitokea. Nilikuwa nimevaa gauni yangu hii, sina hata viatu, nikachukua mtoto wangu mdogo nikambeba mgongoni. Ndo nikakimbilia kwa baba mdogo wangu. Kwa baba mdogo wangu yenyewe ni mbali sana. Nikaanza kutembea kutembea mpaka kufika kule, nikafika kwa baba mdogo, nikamwambia baba mdogo, huwaga unatusuluhisha. Sasa mwenzangu kule mambo yamekuwa magumu. Yaani kuna fujo kule nyumbani, ameanzisha fujo ya kutosha. Twende nikafanyaje? Nikamchukue mwanangu nimemwacha. Akasema hawezi kumfanya chochote, sasa hivi imekuwa usiku. We muache tu. Kesho asubuhi tutafanyaje? Tutaenda. Nikasema ila mwenzenu yani nafsi inagoma sana kulala tu bila mwanangu siwezi. Akasema hamna, hawezi kumfanya chochote yule mtoto malaika yule, hawezi kumfanya chochote. Kweli mimi nikalala, lakini sikulala kwamba ule usingizi usema na kwamba nilale nipate usingizi, hamna. Nilipoamka ile asubuhi nikamdamkia baba mdogo asubuhi kwa kama mida ya saa 12 hivi, nikamwambia baba mdogo twende, maana mimi mwenzi usingizi umenikata kabisa, siwezi nikakaa hivi bila mwanangu. Twende. Nikaamka pale, tukaenda sasa na baba mdogo pale nyumbani. Kufika hivi tukakuta mlango umerudishiwa kwa nje. Nikamwambia baba mdogo, mbona mlango umerudishiwa? Au atakuwa ametoroka na mwanangu nini? Akasema sijui, ngoja kwanza tufanyaje? Tuulize. Maana pale baba mwenye nyumba naye kumbe hakulala pale. Wakati unafika baba mwenye nyumba naye akawa anatokea kwao huko. Akasema mwenyewe sijalala hapa nyumbani. Nimelala wapi? Nimelala huko kwa ndugu zangu, maana ule ugomvi wa hapa nyumbani niliona ni mkubwa sana, siwezi nikalala humo, anaweza kaniumiza. Sikulala humu ndani. Nikasema nilimwacha mwanangu. Sasa sijui atakuwa yuko wapi. Akasema sijui, fungua mlango uangalie, maana naona mlango tu umefungwa kwa huku nje. Nikafungua kule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta yani mtoto amelala, afu amemfunika kuanzia yani kwenye miguu mpaka kichwani. Nikasema mwanangu sio kawaida yake kujifunika kichwani huku. Yaani huwaga hatakage kabisa kujifunika kichwani. Yaani hata kama akiwa amelala hivi hawezi kujifunika nguo mpaka kichwani. Sasa mbona sasa amejifunika mpaka kwenye macho huyu? Kwani analala usingizi gani leo aliolala? Nilipofika pale ni kumfunua tu hivi, nikakuta povu lipo mdomoni. Ndio nikatoka nje nikaanza kumuita baba mdogo, baba mdogo, njoo uangalie mwanangu huku, mwanangu ameshakufa huyu. Sasa sijui amekufa na nini, sijui amempa sumu, sijui amempa nini. Akasema usimguse, mwache.
Polisi watakapokuja. Kweli mimi nikamwacha vile vile, sikumgusa. Nilipomtoa tu ile shuka, ndo hapo hapo nikaanza kulia, nikulia, watu wakaja pale, majirani jirani wakaja. Walipofika pale majirani, ndo tukaanza sasa kuanza kupiga makelele pale, watu wakaja. Kabla watu kuja tulikuwa tu wanawake wachache pale, ndo tukamwona anatokezea kwa magharibi hivi amelowaloa. Sasa sijajua alikuwa ameenda kufanyaje. Ndo akaja mpaka mle ndani akaingia, alipoingia akajifungia mlango kwa ndani. Alipojifungia watu akasukuma, kumbe yeye alikuwa lengo lake naye afanyaje? Ajinyonge. Watu walipofungua wikuta mle amefunga funga tukamba mle na kulikuwa na mtandio, amefunga mtandio kwenye kenchi za mbao, amejifunga humo, anataka kujinyonga. Watu wakapokonya kamba, wakaiweka pembeni, ndo polisi nani mgambo yani wa pale kijijini, ndo wakaja pale wakamfunga pingu, tukasubiria polisi. Walipomhoji mara ya kwanza alisema kwamba oh, nilikuwa nataka nipande juu nimwangalie Mama Gudi kama yupo kwa baba mwenye nyumba, maana baba mwenye nyumba ndo nahisi anatembea naye. Akamwambia sio kweli, hebu ongea vizuri. Akanyamaza kimya. Walivyokuja nani polisi pale, walivyofika alikuja na dokta. Walipofika na dokta pale akapima, akasema mbona mtoto huyu alinyongwa, sio kwamba alishukiwa na kitu. Maana ukiangalia mtoto hata alama alikuwa hana. Ila tu yani ile alinyonga kwa sababu alikuwa amelala. Unajua mtu ukishalala ni usingizi ule, yani ni kifo. Alipofika tu pale akamfumba maji kwenye mdomo, akamalizia, basi ndio ikawa hivyo.
Chanzo ilikuwa huyu bwana aligombana na mke wake, walikuwa wametoka kwenye ulevi. Sasa wakawa wanagombana kwa madai kwamba huyu mama ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Sasa mama alipoona ugomvi unazidi, alikimbilia kwa jirani kwenda kujificha huko. Kurudi ndo akakuta mtoto wake ameuawa kwa kunyongwa. Kwa hiyo baba amekamatwa, upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani. Hana sababu yoyote, sisi tunamhoja anashangaa shangaa tu, kwa sababu kwanza alikuwa mlevi wakati anatekeleza hiyo, lakini ndio hizo hasira za kipuuzi, amegombana na mke wake, anakwenda kumnyonga mtoto. Yaani ninavyoongea sasa hivi niko Azam TV hapa, nataka nitoe elimu zaidi kwamba watu waache yale mambo ambayo tunatoa elimu kila siku. Haya masuala ya ushirikina, masuala ya ulevi uliokithiri, migogoro ya kifamilia, wivu wa kimapenzi ambayo tumeona ndio yanapelekea sana kujeruhiana na kuuana. Ni kuacha na kumtegemea Mungu, kwa sababu mambo yote hayo kwenye vitabu vya dini yanakatazwa. Mambo ya mauaji yamekatazwa, mambo ya kupita kiasi yamekatazwa, kwa sababu watu wa huku ni walevi kupita kiasi, na ukiangalia matukio mengi yanasababishwa na ulevi.